Bwana asifiwe. Tutasoma katika kitabu cha Mhubiri pale Mhubiri 5 kuanzia pale 4 hadi 5. Biblia inasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu, basi usiondoe hiyo uliyoweka nadhiri. 5. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Kwa hivyo hapa neno linazungumzia kuweka nadhiri, na nadhiri ni ile ahadi ambayo umeweka mbele za Mungu. Na neno linasema ya kwamba wakati ambapo umeweka nadhiri usikawie kufanya nini? Kuitimiza. Na Mungu analinganisha hawa watu na wapumbavu. Kuna baadhi ya watu unapata ya kwamba ana kazi yake ni kuropokwa tu, nitafanya kitu fulani. Tuseme kwa mfano kanisani kumetangazwa kunatakikana kitu fulani, unapata huyu mtu ya kwamba anakuwa mwepesi, anasimama anasema nitatoa kitu fulani, lakini kutimiza hii nadhiri ni ngumu. Wengine wanajipendekeza. Kwa hivyo ni vyema ukiweka nadhiri mbele za Mungu itimize. Nadhiri yoyote ni vyema kukumbuka ile ahadi ambayo uliweka kwa nyumba ya Mungu ukaweze kuitimiza, naye Mungu atakubariki.